Katika taifa la Israeli. Neno la Bwana linamuita Mordekai, lakini Biblia inasema kwamba Mordekai hakunyamaza. Akapaza sauti akasema, miongoni mwa walinzi nimemuona mtu mmoja akipanga mauaji ya mfalme Sisa. The Bible is saying, what honor and recognition has Mordecai received from this? The king asked. Nothing has been done for him, his attendants answered. Yaani baada ya Mordekai kutoa ripoti kama na hili, mfalme anauliza, huyu mtu amefanyiziwa nini kuheshimishwa? Neno la Bwana linasema kwamba walinzi wakamwambia hajafanyiwa jambo lolote. Neno la Bwana linasema wakamuuliza, ni nani ako katika anga ya kiufalme? Ni nani amesimama in that empire? Wakamwambia ni jamaa mmoja ambaye anaitwa Naamani amesimama sehemu hiyo. Neno la Bwana linasema na aitwe Naamani sehemu hii. Manake Naamani alikuwa anajiona ni yeye mwenye takana aheshimike. Neno la Bwana linasema akakuja mbele ya mfalme, anajidai kweli, ako na majidai makubwa, akitamka jinsi vile nitakana ashughulikiwe. Neno la Bwana linasema Naamani akikanyaga mbele ya mfalme, mfalme akamuuliza, sikiliza, afanyiziwe nini mtu yule?
I'm reading verses number 6. Nasema, when Haman entered, the king asked him, what should be done for the man the king delights and honor?
Afanyiziwe nini huyo mtu ambaye mfalme anapendezwa na anamheshimu? Naamani, Biblia inasema akajitazama. Alipojitazama na mbingu zikamtazama Mordekai. Naamani anajitazama na mbingu zinamtazama Mordekai. Naamani akajipiga kifua mbele ya mfalme.
Mfalme akamwambia, kwa yale majidai uliyojidai nayo, vile vitu vyote ulivyosema afanyiziwe yule mtu ambaye mfalme anapenda,
tunalitaja jina Mordekai aletwe mbele. Tunalitaja jina Mordekai aletwe mbele. Sikiliza, pumzi aliyokuwa nayo Naamani ikaisha bila shaka. Nataka nitangazie watu wote waliovimba kinyume na wewe, pumzi yao inaisha bila shaka. Wale watu wanaotembea kwa nyuma ya giza kinyume na wewe, pumzi yao inaisha bila shaka. Watu wote waliokufitini kazi yako ikaisha, pumzi yao inaisha bila shaka. Watu wote walioharibu mahusiano kwa ndoa yako, pumzi zao zinaisha bila shaka.
Haleluya! Haleluya!
Wanajidai vile wamekumaliza, wataficha macho yao, watajifunika kwa macho yao wakiona umesimama tena. Maanake ninaona Mungu anakusimamisha. Wale walisema usisimame, Mungu anakupitisha. Wale walikuzuilia, Mungu anakushika mkono, anakupitisha. Pale walisema usipite. Ninahisi katika anga ya kiroho tuko na mahali walitangaza wakasema Mordekai hatafika. Anashangaa Naamani kumuona Mordekai anapandishwa juu ya farasi. Itatendeka na wewe, itatendeka na wewe, inatendeka na wewe, inatendeka na wewe, inatendeka na wewe. Ninatamka tena, inatendeka na wewe. Penye haungeweza kusimama, anza kuandaa miguu yako, anza kuvaa viatu sasa. Utasimama pale walizuia miguu yako, utaingia ile sehemu walitangaza usiingie. Ninahisi katika jina la Yesu, wamekuzuia miaka 7, wamekuzuia miaka 20, andaa miguu yako sasa. Ninaona mtu anaingia, anaingia kwa hiyo ndoa yake. Ninaona mtu anaingia, anaweka biashara yake. Ninaona mtu anaingia, anaingia kwa uwanja wa airport. Ninaona mtu anasafiri. Pale walisema miguu yako usisimame, nguvu za Bwana zinakushukia, nguvu za Bwana zinakushukia. Mordekai huku hawezi fikiria kama ni yeye. Neno la Bwana linasema akasikia walinzi wanamtafuta, akashangaa amekosea nini. Mara kwa mara umekuwa ukiitwa kwa sababu ya makosa, umekuwa ukiitwa kwa sababu beseni la bosi limepasuka, umekuwa ukiitwa kwa sababu uchumi ya bosi imeharibika, umekuwa ukiitwa kwa sababu katika ploti yenu haujalipa renta. Hiyo sio utakayoitiwa tena. Utaitiwa kukabidhiwa funguo ya nyumba yako. Utaitwa leo kukabidhiwa funguo ya shamba lako. Ninasema utaitwa.
Leo unaposikia ukiitwa mara kwa mara, Mordekai akiitwa alikuwa anafikiria amekosea. Mordekai akiitwa alikuwa anafikiria anakuwa fixed in another door ya kuweka ulinzi, lakini neno la Bwana linasema mwito wa siku hiyo haikukuwa mwito wa kawaida. Ninasikia utaitwa tena, sio kwa sababu kikombe cha bosi kimeharibika, ni kwa sababu Mungu anakupatia promotion. Listen, child of God, ninasikia utaitwa tena. Watu wengi wanajiuliza ni mbona hauitwi, wanaona umechelewa kuitwa. Ninasema haujacheleweshwa kuitwa. Ipo masaa unaenda kuitwa, majirani wako watashangaa. Ipo masaa utaitwa, majirani wako watashangaa. Tuko na mwito, utaitwa leo. Sio na ndugu yako atakuita, sio na dada yako atakuita, ni Mungu mwenyewe ataamua kukupatia new deployment.
Hallelujah.
Wakati Naamani ameitwa mbele ya mfalme, anaulizwa afanyiziwe nini? Yule mtu ambaye moyo wangu unapenda sana na yule mtu ambaye nataka kuheshimisha. There comes a time where favor speaks more than your name. There comes a time when favor of God speaketh more than your family name. Tuko na wakati ambapo neema na kibali cha Mungu juu yako huwa inanena zaidi kuliko pale ulizaliwa, kuliko shule uliyosoma, kuliko baba aliyekuzaa, kuliko wazazi wako. There comes a time wakati neema ya Mungu huwa inazungumza. Ninaishi katika anga ya kiroho, pale usingeweza kusimama, miguu yako inathibitishwa.
Haya, Mordekai anaitwa, anajishangaa mbona anaitwa? Sio kawaida kuitwa in the courtyards. In the courtyards nowadays, kitambo watu walikuwa wanasema in the courtyards ama in the palace, lakini nowadays wanasema in state house. Oh my father.
The Bible says, wakamwambia adui wa Mordekai, enda umuite Mordekai. Wakatuma adui wa Mordekai, wakamwambia enda umuite Mordekai.
Ninaomba pale hawajapenda uajiriwe, wasikie jina lako liko sehemu hiyo. Pale hawajapenda kukuona umeajiriwa, wasikie umeajiriwa sehemu hiyo. Watoto wa Mungu, nisaidie kusema amina. Tuko na majira fulani ambao majina uliyoitwa huwa inafutika. Inaweza kuwa imechukua miaka 31, lakini tuko na kipindi huwa inafutika yale majina. Ilichukua miaka 12 kwa majina aliyeitwa mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, kwa majina hayo kufutika. Walimjua ananuka, walipokutana na yeye siku nyingine wanauliza, kwani harufu imeenda wapi? Hatutaki kujua harufu itaenda wapi wakati umeitwa. Hatutaki kujua sufuria zilikuwa zimetoboka kwako
zitaenda wapi wakati umeitwa. When you are called, vitu vyote vinaanza kuwa vipya, vitu vyote vinaanza kuitwa, hata manguo zako zinaanza kuitwa, saluni yako inaanza kuitwa, viatu vyako vinaanza kuitwa.
Biblia inasema wakati aliitwa mtumishi wa Mungu Mordekai, nguo ambayo mfalme huwa anavaa aliambiwa avalishwe. Ina maana mavazi aliyokuja nayo yalitolewa. Ukiitwa, hata nguo zako za kitambo zinaondolewa, nguo zako zinaanza kuitwa. Wakati unapoitwa, vitu vilivyokukataa vyote vinaanza kukukubali.
Inaomba vitu vyako vianze kuitika. Watu waliotamani uzikwe
wanashuhudia kuinuka kwako. Oh my God, naomba wale waliowatesa mkutane nao kama umefanikiwa.
Mkutane nao kama umefanikiwa. Mahala penye hujapanda, ninaomba upande. Mahali penye hujapandishwa, ninaomba upandishwe. Penye hujafika, ninaomba ufike. Penye hujaingia, ninaomba uingie. Nisaidie kusema amina kubwa.
Utafanikiwa mbele yao.
Utafanikiwa mbele yao.
Ushike mtu mmoja mkono, mwambie
utafanikiwa mbele yao.
Mwambie ukiringa kidogo, ukiona mwenye amekushika haringi kidogo,
achana na yeye. Mwambie utafanikiwa mbele yao. Tutafaulu mbele yao. Hai, tutafaulu mbele yao. Ninatangaza Jumapili ya leo, utafaulu mbele yao. Ninatangaza Jumapili ya leo, utafaulu mbele yao.
Whoever is listening to us, tuko na mahali penye unaenda kuitwa haujaitwa kwa muda mrefu.
Kuna sehemu unaenda kuitwa, haujaitwa kwa muda mrefu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ninasema yoyote anayekutesa apigwe. Nasema yoyote anayekughadhabishwa apigwe. Yoyote anayekuhangaisha apigwe. Naamani alipigwa na aibu. Ninasema watu wanaokuhangaisha wapigwe.
Haleluya. Weka mikono yako juu namna hivi.